Unatazama Urejesho TV, tunayafikia mataifa. Urejesho TV. Ya shalom shalom, mpendwa mtazamaji wangu wa Urejesho TV, wherever you are, naitwa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga ambao ninapatikana hapa Urejesho TV. Mungu akubariki na Mungu akuonekanie kwa mambo yako yote. Siku ya leo ninakuletea ujumbe unaosema kufunguliwa kwa hatua zilizofungwa. Kufunguliwa kwa hatua zilizofungwa. Kuna watu wengi ambao wamefungwa hatua zao na wachawi, na ningehitaji pia uchukue namba iliyoko katika TV yako na uandike neno hatua zangu sifunguliwe. Andika neno hatua zangu sifunguliwe. Kuna watu wengi ambao hatua zao zimefungwa, na leo nataka nizungumze namna ya kufungua hatua zilizofungwa na wachawi au hatua zilizofungwa na ndugu zako. Hatua za mtu zinaweza kufungwa. Tusome kwanza Biblia katika kitabu kile cha Zaburi 140 mstari wa 4. Zaburi 140 mstari wa 4 nasema, E Bwana, unilinde na mikono ya watu wasio haki, unihifadhi na mtu jeuri. E Bwana, unilinde na mikono ya watu wasio haki. Watu wasio haki ni kama vile wachawi au ndugu zako wabaya. Daudi anasema, E Bwana, unilinde na mikono ya watu wasio haki. Na kitabu kile cha Mathayo 10 mstari wa 36, Biblia imeandikwa, na adui za mtu ni wa wale wa nyumbani kwake. Inamaanisha hatua za mtu zinaweza zikafungwa na ndugu zako. Kuna watu wengi ambao wamekuja kunifuata pale Dar es Salaam Tanzania, walikuwa wamefungwa hatua zao na wachawi, wengine walifungwa na ndugu zao. Yesu Kristo anasema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Ina maana mtu ambaye anaweza kufunga hatua zako za maendeleo ni ndugu yako, ndugu yako mliozaliwa pamoja, anaweza akaingiwa na roho ya wivu na hivyo akafunga hatua zako za maendeleo. Pia majirani wanaweza wakafunga hatua zako. Pia rafiki yako anaweza akafunga hatua yako. Lakini pia wachawi wanaweza wakafunga hatua zako. Kuna watu wananiangalia leo hii ambao hatua zao za maendeleo, hatua zao za kupaa, hatua zao za kuinuliwa zote zimefungwa. Kuna mtu unaniona kupitia TV, hatua ya mafanikio imefungwa. Unajua, unapokuwa umezaliwa kuna hatua unazaliwa, kuna hatua ya kunyonya, kuna hatua ya kula mwenyewe, kuna hatua ya kukua. Kila siku kuna hatua mpya inatokea. Na hivyo hivyo unapoajiriwa kuna hatua inafika, unapewa mshahara na unakuwa na hatua za mafanikio. Unaanza kununua kiwanja na hatua ingine unaanza kujenga. Unaanza kujenga, hatua ingine unaweka vitu ndani ya ile nyumba. Inamaanisha mafanikio ni hatua kwenda hatua. Lakini kuna watu hawana hatua kwa kuwa hatua zao zimefungwa. Unaona mtu ameajiriwa miaka 30 lakini hana hatua hata moja ya maendeleo. Mtu ameajiriwa miaka 10 lakini hana hatua hata moja ya maendeleo. Mtu yuko kanisani lakini hana hatua hata moja ya kiroho. Hatua zako zikifungwa, mambo yako yamefungwa. Kuna watu wengi ambao hatua zao za maendeleo zilifungwa. Wengine hatua ya ndoa. Unajua ukioa, hatua ya kwanza ni kuzaa. Unaona mwanamke anapata mimba na anazaa. Lakini kuna watu ambao wameoa lakini hatua ya kuzaa hakuna. Kuna watu pia wamefikisha miaka 30, hatua ya kuolewa au hatua ya kuoa haipo, imekwisha fungwa. Leo nataka nishughulikie na kufungua hatua zilizofungwa na ndugu zako, hatua za maendeleo, hatua zilizofungwa kichawi.
Mchawi anaweza kuchukua udongo mahali uliokanyanga na akaufunga na akasema tumefunga hatua za maendeleo, tumemfunga hatua za kupiga hatua. Yani huwezi ukawa na maendeleo yoyote. Hauna maendeleo katika ndoa, hauna maendeleo katika kazi, hauna maendeleo katika nyumba yako, kwa sababu hatua zako zimefungwa. Mpendwa mtazamaji, sijajua unaangalia Urejesho TV ukiwa wapi. Kama uko hapa Nairobi, andika neno Nairobi. Na kama unaniangalia ukiwa Mombasa, andika neno Mombasa. Kama unaniangalia ukiwa Embu County, andika Embu County. Kama unaniangalia ukiwa Kisumu, ukiwa Webuye, ukiwa Kisii, popote unapoangalia Urejesho TV, ningehitaji uniandikie jina la mji wako au kaunti yako ili niweze kufungua hatua zako. Leo nataka uandike jina la kaunti yako, yani jina la mji wako, na useme hatua zangu zifunguliwe. Kuna watu walifungwa hatua wakati ulioa. Wakati hujaoa ulikuwa na hatua za maendeleo. Ulipooa tu hatua zile za maendeleo ziliweza kuchukuliwa. Hatua za maendeleo zilichukuliwa, na hivyo unang'ang'ana, na hivyo unapigana na hewa. Hauna hatua yoyote ya maendeleo. Huna hatua. Umeajiriwa miaka mingi, huna hatua ya kuwa na broti, huna hatua ya kuwa na shamba, huna hatua ya kuwa na mifugo, huna hatua yoyote hata ya biashara. Na ndio maana ukiretire, yani ukistaafu, unaona watu wanapatwa na kiharusi, watu wanapatwa na pressure kwa sababu hawana hatua yoyote ya maendeleo. Leo nataka nikuombee na niweze kufungua hatua zako, na ningetaka kusema hii wiki yote niko maombi ya kufungua hatua. Andika neno hatua zangu za mafanikio sifunguliwe. Nami ninatangaza kila mtu anaandika neno hatua zangu zifunguliwe. Ninafungua hatua zako, ninafungua hatua za nyumba yako, ninafungua hatua za watoto wako, ninafungua hatua kwa jina la Yesu. Popote walifunga hatua zako, ninasifungua katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unataka hatua ya kujenga, pokea hatua ya kujenga. Wewe ambaye unataka hatua ya kununua shamba, pokea hatua ya kununua shamba. Wewe ambao unataka hatua ya kununua gari, pokea hiyo gari. Hatua za mtu zinaweza kufungwa na wachawi. Wachawi wakachukua udongo mahali uliokanyanga, wakachukua mchanga wa eneo la kwako na wakalifunga, wakasema huyu Jeni asiwe na hatua, huyu Peter asiwe na hatua, hii biashara isiwe na hatua. Kuna watu mmeweka biashara lakini hakuna hatua ya biashara kukua, hakuna hatua ya biashara kuendelea. Biashara iko vile vile, biashara ni kuisha inaisha, hatua zinarudishwa nyuma. Leo ninatangaza kama hatua zako, hatua za biashara, hatua za mafanikio zinarudishwa nyuma, leo ninavunja hiyo roho katika jina la Yesu. Ninatangaza hatua zako asitafungwa na ndugu, hatua zako asitafungwa na waganga, hatua zako asitafungwa na wachawi, hatua zako asitafungwa na washirikina. Mpendwa mtazamaji wa Urejesho TV, unaniangalia ukiwa wapi? Ninataka nikufanyie maombi ya kufungua hatua za watoto wako. Maombi ya leo ni kufungua hatua. Ninataka nikufanyie maombi ya kufungua hatua ya kazi yako, hatua za kibiashara. Hatua zako zikifungwa, chochote utakachokifanya hakiwezi kuwa na maendeleo, hakiwezi kupiga hatua. Unaanza biashara zinakufa, unaanzisha biashara zinaishia njiani, kwa sababu kuna mtu anacheza na hatua zako za mafanikio. Ukinunua kiwanja ni hatua ya kwanza, lakini kujenga pia ni hatua ya pili. Sasa kuna watu wamepewa uwezo wa kununua viwanja, ila hatua ile ya kujenga imefungwa. Kuna watu wamepewa hatua ya kuchumbia wasichana, unakuwa na huyu, uko na yule, uko na huyu, uko na yule, lakini hatua ya kuamua kuoa haipo. Kuna watu wana hatua mbalimbali za kutafuta kazi, lakini ile hatua ya kuajiriwa haipo. Kuna pepo linashughulikia hatua zako, na ndio maana leo katika kipindi cha leo nataka kushughulikia Hatua zilizofungwa, na nakuja kukuonyesha dalili za hatua zilizofungwa. Usiondoke karibu na TV yako. Mimi naitwa Mtume na Nabii wa Urejesho Dr. Peter Nyaga kutoka Dar es Salaam, Tanzania, na lakini ninapoongea sasa niko hapa jiji la Nairobi kupitia Urejesho TV. Je, ungehitaji nifungue hatua zako na ungehitaji kuniona? Ninapatikana hapa Nairobi katika ofisi zangu. Sasa chukua namba ujiandikishe na uchangie pia kipindi hiki kwa kutoa sadaka yako ya 1000 au 2000 au 3000. Chukua sadaka yako ya imani hata kama ni 500 na useme, nabii, ninafungua hatua zangu kwa sadaka hii na pia ningehitaji niweze kukuona. Chukua namba unaiona katika TV yako na uachilie sadaka yako. Sadaka ya leo ni sadaka ya kufungua hatua zilizorogwa. Sadaka ya leo ni sadaka ya kufungua hatua za maendeleo. Unahitaji maendeleo, unahitaji hatua zako zifunguliwe, unahitaji hatua ya ndoa ifunguliwe, unahitaji hatua ya maendeleo ifunguliwe, hatua ya kufuga, hatua yoyote iliyochukuliwa. Wengine mlizaliwa vizuri, lakini hatua zenu ziliweza kufungwa. Wengine hatua ya maamuzi imefungwa, wengine hatua ya promotion imefungwa. Kuna kitu kimefungwa kwa ajili yako. Leo nitakata vifungo vyote. Ningehitaji tupate maelekezo na matukio mbalimbali kutoka ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Tupate shuhuda hizi, alafu ninakuja kuendelea na namna ya kufungua hatua ziliyorogwa, hatua zilizofungwa katika jina la Yesu. Ningehitaji sasa uweze kufuatilia maelekezo haya, lakini chukua namba unaiona, tuma sadaka yako na useme, ninafungua hatua zilizofungwa, ninafungua hatua zangu. Yule mchawi aliyefunga hatua zako leo namuua na hatua zako zinafunguliwa. Kwa hivyo andika neno, nafungua hatua zangu na nyota yangu ing'ae. Nafungua hatua zangu na nyota yangu ing'ae. Namba ndio hiyo unaiona hapa juu katika skrini yako. Andika neno, nafungua hatua zangu na nyota yangu ing'ae. What God can do, no man can do. Tukutane hapo baadaye baada ya dakika chache. Amen.
Unatazama Urejesho TV, tunayafikia mataifa. Urejesho TV.
Every crooked path in your destiny.
Mimi ni sauti ya Mungu duniani.
Say, I cannot be connected to grace and be disgraced.
I cannot be connected to grace and be
Somebody say, I will not suffer.
I will not suffer
while grace is still available.
While grace is still available.
Ndani ya faili kuna nyota, ndani ya faili kuna nyumba, ndani ya faili kuna magari, ndani ya faili kuna hati za nyumba. Ukipewa faili umepewa vyote unavyovitamani katika maisha yako.
And it shall come to pass in the last days, says God, that I will pour out my spirit on all flesh. Hey!
Minyororo ya ukoo inakatika. Nasikia kukimbia mahali hapa. Minyororo ya ukoo inakatika. Minyororo ya magonjwa inakatika. Minyororo ya mikosi inakatika. Aliyekuloga nitamuua leo. Nasema nitamuua leo.
I stretch my hands and declare, Yes.
Yes.
You will not be stranded.
Amen.
You will not shed tears of sorrow.
Wana wa manabii wakamwambia Elisha, mahali tunapoishi hapatoshi. Ina maana hili kanisa liwe na nguvu, lazima kuwe na wana wa manabii.
The spirit of Laban is the spirit of oppression. I silence the voice of Laban. I silence the voice of oppression.
Ni nani anayetumia nyota yako? Jumapili hii nitakufungua macho mwanangu, utaona ni nani yule. Yamkini ni jirani yako, yamkini ni ndugu yako, yamkini ni rafiki yako. Mtu yoyote anayetumia nyota yako popote alipo atapigwa makofi. Piga makofi apigwe, atapigwa makofi, piga makofi apigwe.
Sometimes God will deliver you before you are cast into the fire. But sometimes God will allow you to be thrown in the fire. And when he allows you to be thrown into the fire, it is not to destroy you. It is to display the power of God.
Kuna mtu alikutamkia maneno akatema mate, Tema mate kifuani ya kwamba wewe hautaolewa. Na mimi narudia kutema mate kwa kifua changu, wewe utaolewa tu, wewe utafanikiwa tu, wewe utazaa tu, wewe utafunga ndoa tu. Sema kuanzia leo, laana zote za ukoo wangu leo, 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 sema zinaondolewa.
Na kiuno, mgongo na kiuno.
Unaumwa wapi? Mgongo, inama. Jesus name. Mlete huyu, ana pepo, ana jini. Kuna jini mahaba hapo ndani. We jini mahaba, piga kelele. Ana jini. Wewe jini, come out. Unafanya nini hapa jini? Jini, unafanya nini? Ongea. Unafanya nini? Toka nje. I bind your power. I bind your kingdom. Ufalme wako umeisha. In Jesus name. Tayari. Mlete, ana nyoka tumboni. Simamisha. Asimame hapo hapo. Wewe nyoka. Chomoka. Chomoka. Piga nduru. Piga. Piga uende. Ondoka. Ondoka. Sema mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Tayari. Uwe mzima. Come out. Piga nduru uende. Piga nduru uende. Toka. Toka nje ushawi. Peleka kule. Inua mikono juu. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Come out. Come out. Wewe nani? Unafanya nini hapa? Piga nduru, roho ya nyoka. Itika. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Total deliverance. Ya nyoka. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Jiachilie kwa Bwana. Kuna watu mmerogwa. Lazima ujiachilie majini yaende. Usiondoke hapa kabla majini hayajaenda. Piga kelele. Jini na piga kelele. Piga kelele uende. Nakuona. Msimamishe vizuri. Uwe mzima. Uwe mzima. Ewe jini. Ewe jini. Toka nje. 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 Mpendwa mtazamaji wangu wa Urejesho TV, kama una jini tunamtoa. Ewe jini, come out. Come out. Jesus name. Uwe mzima. Jesus name. Uwe mzima. Jesus name. Uwe mzima. Uwe mzima. Come out. Piga kelele uende. Piga kelele chini. Piga. Peleka kule. Uwe mzima mama. Jesus name. Uwe mzima. Uwe mzima. Peleka kule. Uwe mzima. Majini. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Jesus name. Roho ya mauti peleka kule. Peleka huko. Kamateni vizuri. Uwe mzima mama. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima baba. Uwe mzima. Jesus name. Uwe mzima. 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 Roho ya uchawi. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Uwe mzima. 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 Geuka huko. Uwe mzima. Uwe mzima. Jesus name. Uwe mzima. Uwe mzima.
Uwe mzima. Uwe mzima. Majini. Piga kelele uende. Wewe ondoka. Unaondoka. Ondoka haraka. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Pelekeni kule. Kamata vizuri. Kamata. Uwe mzima. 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 Majini. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Peleka kule. Kamata juu. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Wewe. Wewe jini. Come out. Toka nje. Wewe nani? Toka nje. Toka nje. Pelekea ndauni kule. Fire, sema fire. Inueni mikono pale, sema fire. Sema fire. Uwe mzima. Jesus name. Uwe mzima. Uwe mzima. Roho za majini, roho za uchawi. Come out. Come out. Come out. Kamata vizuri. Mbebe kwa heshima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Come out. Uwe mzima. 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 Majini. Toka nje. Toka nje. Peleka kule. Uwe mzima. Uwe mzima. Come out. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Uwe mzima. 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 Kamata. Come out. Come out. Come out. Peleka kule. Out. Uwe mzima. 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 Nyanyua hapo, peleka kule. Atapike tu. Uwe mzima. Peleka kule. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Come out. Come out. Uwe mzima. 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 Ewe chini. Chini kifo. Jibu kifo. Come out. Toka nje. Toka nje. Uwe mzima. Jesus name. Uwe mzima. Uwe mzima. Ewe jini. Piga kelele wende. Come out. Come out. Piga nduru. Toka nje. Ondoa. Uwe mzima. Uwe mzima. Twende. Uwe mzima. Uwe mzima. Nenda. Uwe mzima. Uwe mzima. Inua mikono, jiachilie, majini yanaenda. Ukizeza hapo unaondoka na magonjwa. Unatakiwa nikikuwekea mkono ukubali kufunguka. Ije hapo uondoke na matatizo.
Uwe mzima. Nenda. Uwe mzima. Mapepo. Come out. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Jesus name. Chini. Ewe chini. Ewe chini. Piga nduru. Itika. Inuka. Simamisha. Simama. Simama. Ewe chini. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. I bind your kingdom. Nenda. Akianguka peleka juu ya madhabahu. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Wakianguka unapeleka juu. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Jesus name. Uwe mzima. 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 Fanya haraka. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Jesus name. Piga kelele uende. Uwe mzima. Toka nje. Toka nje. Toka nje haraka. Peleka kule juu. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe jini. Come out. Peleka kule juu. Uwe mzima. Uwe mzima wewe. Majini. Maruani. Ana majini maruani. Ewe chini. Ewe chini. Nimuone vizuri. Mwachie nimuone vizuri. Ewe chini. Ewe chini. Ewe chini. Ewe chini. Angalia nyoka. Angalia ulimi. Angalieni nyoka. Ewe chini. Angalia huku. Ewe chini. Ewe chini. Ewe chini. Angalia ulimi. Kobra. Kobra, angalieni. Kobra huyu. Unaona hii? Toa hii. Toa. Toa kobra. Toa kobra. Jesus name. Pepo apeleka juu. Uwe mzima. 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 Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Achia. Achia chini. Achia. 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 Achia maisha yake. Peleka kule. Uwe mzima mama. Uwe mzima. Pita huko. Uwe mzima kabisa miguu. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Ewe chini. Piga kelele. Wewe mlete hapa, mlete hapa. Wewe. Wewe nani? Wewe nani? Niangalie. Wewe ni nani? Geuka vizuri. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Toka.
Tumefunga! Tumefunga!
Toka. Piga nduru.
Tumefunga! Tumefunga! Hatutoki! Hatutoki!
Mnatoka?
Tumefunga! Tumefunga!
Eh?
Haolewi!
Aolewi?
Haolewi!
Ataolewa?
Kwani haolewi?
Come out.
Kwani haolewi?
Come out. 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 Come out, Jini. Come out. Pepa juu kwa juu. Peleka juu. Come out. Wengine mmerogwa hapo. Njoo. Jesus name. Jesus name. Toa uchawi. Toa uchawi. Toa. Toa wote. Toa. Toa uchawi. Toa uchawi. Toa uchawi hapa. Toa uchawi. Mmeuona? Achikwe na watu wawili. Ananyoka. Kobra. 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 Mlete hapa. Kobra. Kobra. Asimame. Msimamishe. Kobra. Wewe. Unacheka. Come out. Come out. Jesus name.
Pelekea narudi kule. Peleka juu. Jesus name. Roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Piga kelele. Piga kelele nyoka. Roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Roho ya nyoka. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Roho ya nyoka. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Peleka juu. Twende. Twende. Twende nje. Twende nje. Jesus name. Nenda. Ulirogwa. Toka nje. Toka nje. Peleka juu kwa Daudi. Jesus name. Toka nje. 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 Jesus name. Jesus name. Who are you? Who are you? Simamisha. Mtu awe anasimama na miguu yake. Msika vizuri asimame. Ewe chini. Chini. Come out. Pelekea Daudi. Njoo. Huyu ndio natafuta. Namtafuta huyu. Hey! Hey! Ngoja nimuone vizuri. Hey! Wewe. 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 Njoo huku. Kanasumbua. Hey! Fungua uso. Wewe. Wewe nani? Wewe nani? Toka nje. Toka nje. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Who are you? Who are you? Who are you? Machini. Machini. Inua mikono sema fire. Jesus name. Moto, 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 moto. Jesus name. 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 Mlete hapo. Amerogwa. Amenyorora nywele. Jesus name. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Total deliverance. Come out. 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 Njoo hapa. Wewe. Who are you? Wewe nani? Njoo. Wewe. Yeah. Wewe. Mlete hapa. Wewe. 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 Toka nje. Toka nje. Toka Masai. Toka. Who are you? Toka. Peleka juu. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Come out. Come out. Come out. Come out. Jesus name. Ah, neema. Uwe mzima. Jesus name. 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 Jesus name.
Jesus name. Jesus name. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Nani mwingine hajaombewa? Wako hapa. Jesus name. Uwe mzima. Uwe mzima, uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima, uwe mzima. Amen. Msimamishi. Amepoza. Mlete hapa. Jesus name. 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 Uwe mzima. Haya. Mzee, tembea hivi. Njoo. Tembea mwenyewe. Jesus name. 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 Inama. Naweza kuinama hivi? Inama. Inama kabisa. Inama hivi. Inama tena. Inama tena. Jesus name. Uwe mzima. Unaitwa nani? Robert. Eh? Anaitwa nani? Mama. Eh? Novat. Novat, uwe mzima. Uwe mzima. Uwe mzima hii miguu. Ninatangaza upone. Pone. Pone. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Huyu mzee alipoza, ila Bwana anamponya. Nenda kaketi mwenyewe. Tembea mwenyewe. Patia Yesu makofi. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Mwache chini. Inua mikono juu, sema Yesu unisaidie. Yesu. Sema nimepona. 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 Kwa jina la Yesu. Nimepona. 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 Kwa jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji wangu, mahali popote ulipo, unayeangalia Urejesho TV, ukiwa taifa lolote lile, endelea kuangalia vipindi hivi na miujiza itatokea kwa maisha yako. Kama unaumwa, nataka nikuombee. Tunyoshe mikono kwa TV. Kama unaumwa, uwe mzima. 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 Uwe mzima.
Unatazama Urejesho TV, tunayafikia mataifa. Urejesho TV.
Ya Mungu akubariki sana. Baada ya kuangalia matukio mbalimbali kutoka ibadani RGC Miracle Center huko Dar es Salaam, na sasa ninapoongea na wewe niko hapa Nairobi, Kenya, katika studio zetu za Urejesho TV, na ujumbe wa leo ni kufungua hatua zilizofungwa. Kufungua hatua zilizofungwa. Niandikie neno, nafungua hatua zangu na nyota yangu ing'ae. Nafungua hatua zangu za maendeleo na nyota yangu ing'ae. Litume kwa namba unaiona katika skrini yako sasa hivi. Nafungua hatua yangu, nafungua hatua zangu na nyota yangu ing'ae. Alafu litume kwa hizo namba unasiona katika skrini yako. Kwa nini watu wakufungie hatua? Biblia imesema adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Adui wako ni wa nyumbani kwako. Kwa nini watu wa nyumbani kwako wasikie Vibaya na wakufungie hatua. Namba moja, wivu. Ndugu zako wakikuona una kibali sana, wanapata wivu. Ukisoma habari ya Yusufu katika Biblia kitabu cha Mwanzo, ndugu zake wakasikia wivu na hivyo wakataka kumwangamisha. Ndugu ili wakuangamishe huwa wanapatwa na roho ya wivu. Kwa nini umejenga kabla yetu? Kwa nini umenunua gari kabla yetu? Kwa nini umesoma kuliko sisi? Sasa ile wivu inasababisha waende kwa mganga na picha yako na wanakufungia hatua. Waende na nguo yako wanakufungia hatua. Ili mganga akufunge, lazima kuwe na kitu kinakuwakilisha. Mchawi aweze kukufunga hivi hivi, anaitishwa undongo wako, anaweza kuitishwa nywele zako, anaweza kuitishwa mate, anaweza kuitishwa nguo ya ndani, anaweza kuitishwa hiyo nguo ya ndani na ikafunga hatua ya kuzaa. Kuna watu wengi kwa sababu mlikuwa na pesa, ndugu zenu walikasirika na wakakufungia ile hatua ya kuendelea na pesa. Ndugu yako aliapa hautawahi, na yale maneno yakafunga hatua zako. Pia marafiki zako wanaweza kuwa na wivu kwa ajili yako. Pia majirani wanaweza kuwa na wivu, kwa nini ujenge nyumba wewe? Kwa nini uwe katika nyumba nzuri wewe? Kwa nini uwe katika nafasi nzuri wewe? Kwa hivyo zile hatua zako zinafungwa kwa sababu ya wivu. Kuna mtu aliona una mchumba akasikia wivu na hivyo akafunga ile hatua, akasema utabaki na mchumba lakini hakuna hatua ya kuolewa. Kuna watu mnaishi na wanaume lakini ile hatua ya kuthibitishwa na kufunga ndoa na kupewa cheti cha ndoa imefungwa. Mwanaume anasema kesho, kesho, kesho tunafunga, kesho mwaka unaisha, kesho tunafunga, mwezi unaisha, kesho tunafunga, miaka inaisha. Ni kwa sababu hatua hizo zimefungwa. Hatua za kuolewa, hatua za kufunga ndoa zinaweza fungwa. Kuna watu wengine mmenunua kiwanja, lakini mtu akasikia wivu tu na hivyo amefunga hatua ya kujenga, hatua ya kujiendeleza, hatua ya kuendeleza mjengo wako, hatua ya kuendeleza kampuni yako inaweza ikafungwa. Hatua ya kukwamuka kimaisha inaweza ikafungwa na wachawi au ndugu zako. Leo ninatangaza katika jina la Yesu, katika kipindi hiki cha kufungua hatua zilizofungwa, kama walifunga miguu yako, nami ninaifungua leo katika jina la Yesu. Kama walifunga mikono yako, nami nafungua mikono yako leo katika jina la Yesu. Kama walifunga ufahamu wako, akili yako kupitia nywele, ninafungua akili. Kama walifunga tumbo, ninafungua hilo tumbo. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo ikaweze kuvunja vifungo vyote vilivyofunga hatua zako za maendeleo. Mpendwa mtazamaji, mahali popote ulipo, katika mji wako, yamkini uko hapa Nairobi, yamkini uko Kakamega, yamkini uko Nyeri, yamkini uko Kisumu, yamkini uko Embu, yamkini uko Mombasa, popote unaangalia Urejesho TV, ninafungua hatua zako sasa. Mtu yoyote anayesesa na hatua zako, ninampiga kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Ninatuma moto, miali ya moto, moto ulao ukaweze kutetekeza kamba zote zilizofunga miguu yako, kamba zote zilizofunga mikono yako, kamba zote zilizofunga uso wako, kila kamba, hatua iliyofunga afya. Wewe ni mtu wa kuumwa tu, wewe ni mtu wa magonjwa tu, wewe ni mtu wa laana tu. Laana zinakukwamisha, uchawi unakukwamisha, uganga unakukwamisha. Leo ninatangaza hatua zako hazitazuiliwa na ndugu. Leo ninatangaza hatua zako hazitazuiliwa na jamii, hazitazuiliwa na waganga wa kienyeji, hazitazuiliwa na mafrimation. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ninaachilia damu ya Yesu Kristo, damu yenye kukomboa, damu inaonena mema. Nayaachilia damu ya Yesu, nayaachilia damu ya Yesu, nayaachilia damu ya Yesu, nayaachilia damu ya Yesu. Nafungua hatua zako, nafungua hatua zako, nafungua hatua zako, nafungua hatua zako, nafungua hatua zako katika jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji wangu wa Urejesho TV, mahali popote unaangalia kipindi hiki saa ya Urejesho, ninachukua nafasi hii ya kipekee kabisa kuwakaribisha kuangalia kipindi kinachofuata, lakini pia ningehitaji nionane na wewe uso kwa uso.
Na sasa ninahitaji upige simu na msaidizi wangu ataipokea na atakuelekesha namna ya kuniona. Lakini pia kuna watu wawili watatu unaweza ukachangia kipindi hiki kwa sadaka ya 1000 au sadaka ya 2000 au 3000 au zaidi, au sadaka ya 100 tu, ukasema nabii kunywa kikombe cha maji. Nami ninatangaza kwa jina la Yesu, mtu yoyote atasubutu kutuma sadaka yake, hatua zako za baraka, hatua zako za mafanikio, hatua zako za maendeleo leo zimefunguliwa. Chukua sadaka na useme, kupitia sadaka hii hatua za watoto wangu zifunguliwe. Kupitia sadaka hii hatua za ndoa yangu zimefunguliwa. Kupitia sadaka hii hatua za mafanikio zimefunguliwa. Kila mtu mwenye imani atafanya vile anaweza. Ninafungua hatua za kujenga nyumba huyu mwaka. Nafungua hatua za kununua kiwanja na kukijenga huyu mwaka. Hatua za kuendesha gari, hatua za nyota yako ing'ae katika jina la Yesu Kristo. Niite mtume na nabii Dr. Peter Nyaga. Andika neno hatua zangu zimefunguliwa na nyota yangu ing'ae, na uchukue sadaka ya imani uitume kwa namba unaiona katika skrini hii. Endelea kuangalia matukio mbalimbali ambao Mungu amekuwa akinitumia katika maeneo mbalimbali katika taifa la Tanzania na mataifa mbalimbali, na baada ya hapo tutaendelea na vipindi vingine. Leo maombi ya leo ni kufungua hatua. Sasa unataka nikufungulie hatua gani? Nieleze kwa message hapa. Sitatoka hapa mpaka nikuombee. Unataka nifungue hatua gani? Pia piga simu sasa baada ya kipindi hiki. Ninataka kushughulikia wachawi waliokushughulikia. Nataka nishughulikie ndugu waliokushughulikia. Nataka nikuombee baraka na utafanikiwa. Nipigie simu sasa, niko tayari kuipokea kwa kuwa nilikuwa hewani. Sasa piga simu na nitakuwa na saa ya kufungua hatua zilizofungwa katika jina la Yesu Kristo. Angalia matukio mbalimbali, chukua namba unaiona katika runinga yako na utume neno hatua zangu zimefunguliwa, kisha piga simu. Niandikie pia unaniangalia ukiwa kaunti gani, wapi unaniona ukiwa. Urejesho TV tuko Kenya yote. Je, uko Nairobi? Andika neno Nairobi. Je, uko Kakamega? Andika Kakamega. Je, uko Kisumu? Andika Kisumu. Je, uko Meru? Je, uko Mombasa? Andika jina la kaunti yako sasa hivi. Na hata kama uliandika siku za nyuma, andika tena sasa hivi, kwa kuwa leo ninashughulikia hatua. Hatua zingine za watu zimefungwa vijijini, hatua zingine zimefungwa porini, yani kichakani, hatua zingine zimefungwa makaburini, hatua zingine za watu zimefungwa baharini, kwa mito, wengine wamefungwa Mombasa, wengine wamefungwa Ukambani, wengine wamefungwa Kisumu, wengine wamefungwa Webuye. Mahali popote wamefunga hatua zako, leo nataka nikufungulie. Nitajie jina la mji wako kwa kuliandika na kunitumia, nami nitaweza kuangalia kama wachawi wamefika eneo lako na wamefunga hatua zako, nami nitawashughulikia. Mtu akiokoka ni hatua, na mtu akikulia hatua, akikulia wokovu ni hatua, na mtu akiwa mtumishi wa Mungu ni hatua. Mpendwa mtazamaji, kama hujaokoka, chukua hatua na uamuzi, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni hatua ya kwenda mbinguni, ni hatua ya kuishi maisha ya haki. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi na makosa yangu na uandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Siku ya leo nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kama umeokoka, chukua hatua, tafuta mchungaji aliyeokoka anayehubiri habari za Yesu na ujiunge naye na umwambie, nimechukua hatua ya kuokoka kupitia TV ya Urejesho kwa mtumishi wa Mungu Dr. Peter Nyaga, na sasa naomba uniombee. Huyo mtumishi wa Mungu atakusaidia, na ikipendeza Mungu, siku moja tutaonana katika mji wako. Ninahitaji kujua mji uliopo ili niweze kuja kukusalimia na kufungua hatua moja kwa moja. Lakini pia kama unataka kuniona hapa Nairobi, chukua namba zangu na uweze kunipigia simu, nami nitakudirect ofisi zetu zinapatikana wapi hapa jiji hili la Nairobi. Je, ungehitaji kuniona?
Je, ungehitaji tuojiane? Je, ungehitaji niweze kukuangalia nyota yako? Je, ungehitaji nikufungulia hatua za biashara? Umeweka biashara lakini hauna wateja. Unauza magari lakini hauna wateja. Unauza nyumba lakini hauna wateja. Unafanya biashara yoyote ya madini, ya dhahabu lakini hauna wateja. Unahitaji hatua ya kwenda Marekani, unahitaji hatua za kwenda mataifa mengine, na unahitaji Mungu akusaidie. Nipigie simu nami nitakufungulia hatua za kwenda mataifa mengine. Mungu akubariki. Angalia matukio mbalimbali na usiondoke katika Urejesho TV. Lakini pia ambia watu 10 kuna TV inaitwa Urejesho TV na inapatikana. Waonyeshe na jinsi ya kuiona, iko katika TV zote ambao siko na signet. Mungu akubariki, na what God can do, no man can do. Bwana akufungulie hatua ya baraka, hatua ya mafanikio in Jesus mighty name. Piga simu na weka sadaka ya kufungua hatua. Amen.
Unatazama Urejesho TV, tunayafikia mataifa. Urejesho TV.